Oh. Kwani wewe matako nini wewe? Oh, no. Mbona una kelele hivyo?
Mkono wake mwepesi huyu.
Karibuni.
Asante sana, asante. Mganga, huyu ni mke wangu.
Oh, alafu na pisi fulani hivi kali sana ya kwenda mzee.
Nilijitahidi kuchagua.
Mambo.
Poa.
Uitikia mganga anakusalimia jamani. Unaitikia kama uko nyuma ya benchi, baka bencha. Mke wangu, itikia vizuri. Msalimie tena, msalimie.
Mambo piskali.
Poa.
Karibuni.
Asante mganga.
Asante.
Mganga, huyu ni mke wangu.
Una pisi kali. Pisi kali.
Asante sana. Sasa mganga, ujue mke wangu sasa hivi tuko kwenye ndoa miaka 2 sasa hivi. Lakini
Ngoja kwanza. Utakuwa matatizo yako. Kwa hiyo kuwa na subira kidogo. Ah, mnatafuta mtoto eh?
Mganga, uko sawa sawa. Umo umo. Mimi kesi yangu na mke wangu gomvi kila siku nyumbani ni kwa sababu ya mtoto. Mganga, mimi sikufichi. Nimetembea kila sehemu, hospitali yote nimemaliza. Lakini sifanikiwi. Mke wangu anafanyiwa check up, mimi nafanyiwa check up, lakini hakuna majibu yoyote. Nimemtafuta rodi zote, Buguruni, Mwananyamala, simpati mtoto. Mke wangu nimeenda mahospitali. Mahospitali yote tumemaliza, lakini hatujapata tiba. Kwa hiyo kuna rafiki yangu akanielekeza nije kwako wewe, suluhisho la haya mambo yetu sisi tupate mtoto. Kwa hiyo hivyo mganga.
Ngoja kwanza kidogo. Mimi nimekuelewa sana mzee. Nimekuelewa na unajua tukiwa kama vijana tukiwa tupate watoto mapema sana. Unajua maisha sasa hivi mafupi kinoma yani. Na mtoto wenyewe mkali. Mkali kinoma. Sema sasa ni nini ujue? Mimi dawa zangu nazifanyaga usiku. Cha kufanya ni kitu kimoja. Huyo mwanamke wako inatakiwa then abaki hapa. Elewa? Kipindi anabaki hapa mimi nakuwa namfanyia dawa. Kwamba
Sasa mganga, mimi naanzaje kubaki hapa?
Na kazi hapo hapo. Mke wangu hawezi kubaki hapa. Ina maana kuna mbadala mwingine wa kumpatia tiba mpaka mke wangu abaki? Mimi mke wangu hawezi kubaki bwana hapa. Mke wangu hawezi kubaki hapa.
Njia nyingine ni hapa.
Mganga.
Kwa swala la mkeo kubaki unalichukuliaje?
Mke wangu kubaki hapa? 99.100%. Mke wangu akibaki hapa hakuna shida. Wewe unataka kukataa nini kitu gani? Mke wangu atabaki hapa umpatie tiba. Mimi nataka mtoto. Umri huu kijana atakiwa na watoto watatu. Mke wangu ajifungue. Mganga, fanya kila kitu. Fanya kila njia. Mke wangu apate ujauzito.
Sasa unaniachaje hapa?
Wewe usianze ujeuri wako hapa. Uanze kumrudisha mganga hapa. Kila kitu anachokuelekeza ufuate. Sio natoka hapo unaweza kuleta ubishi wako kunipikia chakula kibichi nyumbani. Sitaki mambo hayo. Tutagombana. Wewe ujifungui. Tumepata mtaalamu. Msikilize mtaalamu atakachokitaka. Finish. Sitaki maswali mengi. Mganga. Namba yangu si unayo nilikupigia?
Si ndio tucheki ndio.
Ehe, nipigie. Ukimaliza shughuli yako, iwe wiki, iwe mwezi, wiki mbili, mwaka, mimi nakuja.
Fresh basi, sina noma mwanangu.
Sawa mganga.
Karibu. Tungejiandaa ili tuweze kurudi ofisini.
Sasa mganga Handsome unaenda wapi?
Si tumeshamaliza tayari?
Hapana, bado mi nataka tena.
Wewe bwana wewe. Tutaendelea tena baadaye. Unajua chakula kizuri pia sometimes kinahitaji muda mzuri sana wa kuliwa. Ila wewe pia hatari.
Unajua mpaka nimesahau kama nimeolewa. Yaani sitaki hata yule bwege arudi.
Alafu wewe bwana. Hivi nikuulize swali. Ina maana mume wako hajawahi kukufikisha wewe?
Yaani hajawahi kabisa kabisa, na sitamani hata arudi.
Mimi ni mwekezaji. Unajua mtu anapopata nafasi ya unatakiwa uwekeze kweli. Na mimi katika sekta hiyo huwaga sifanyagi makosa. Umeenjoy kweli?
Ndiyo, nimeenjoy tena sana tu.
Basi sawa. Mimi nadhani tungeenda ofisini.
Sasa mi nataka sasa hivi.
Afu wewe bwana wewe. Alafu kuna ile nguo ulikuja nayo pale asubuhi, ile jinsi ile usivae. Sawa? Nyuma ya kabati pale kuna madela fulani hivi kisu yapo kama saba hivi. Mapya yani hayajavaliwa. Umeelewa? Utaangalia ambalo linakufiti vizuri utalivaa.
Sawa.
Sawa.
Asante baby.
Asante sana mama.
Yaani lazima tufanikiwe. Mimi naamini kitu yaani tukienda kwa mganga lazima tufanikiwe na mambo yaende.
Usiniambie ndo wewe.
Ah, mkulu yangu.
Yaani hapa nimetoka mputa mputa na safari zangu, nikasema huyu ndugu yangu nikitoka na mizunguko yangu nikukute nyumbani.
Unajua gwe miyangu kwa kuna matatizo kwe.
Nisikilize vizuri. Sasa kunicheka barabarani ndio nini? Wewe nisikilize mwanangu.
Ngoja.
Nishakugundua wewe ukiwaga na shemeji yangu unataka kila sehemu unicheke yani.
Sio hivyo Masudi miyangu unakulongela vino. Ukitutaki kipo service au?
Hakuna, mimi nakujua wewe. Wewe mara kibao ukiwa na shemeji unatafuta namna tu ya kunicheka cheka. Nisikilize mwanangu, wewe sio ndugu yangu. Shemeji za
Usoni.
Yaani mganga Handsome ulichonifanyia leo.
Na bado hapo.
Yaani ulimwengu wote utasimama ushangae.
Usijali, unajua watoto wakali kama nyinyi, mi huwaga napiga kama naua, si unajua. Ila si umeenjoy.
Nimeenjoy sana na yule bwege mfanye asirudi kabisa hapa.
Nani yule mume wako?
Mume wangu wapi bwana, bwege tu yule.
Asante mama, asante. Asante sana. Na mimi nilijua tu kwa show zangu da lazima utaganda, si unajua? Yeah.
Yaani hapa nilipo sitaki hata niondoke.
Oh, sio poa yani. Sio poa. Sijali, kila kitu kitakuwa sawa. Ndio maana nakupenda sana. Oh.
Sio nimefanya nini?
Yaani kama kaingia kwenye kidoo cha unga.
Kujua wewe sio ndugu yangu.
Ngoja ndugu yangu. Afu mimi usokijua nataka nikualike shughuli. Kuna mazingira na aseti ili nimuoe.
Sasa unavyosema unaukata udugu unakuwa sio, na hati mchango wako kwangu muhimu. Yaani wewe una kama jini. Unajua wachawi ukienda kuanga vile. Sasa kule nyumbani wakina nyumbani wakisahau kuna zile rangi zao za usoni.
Sasa nyinyi kivipi?
Ndio wewe.
Ah, nyinyi nishawaona. Nyinyi kumbe na nyinyi ndo wale wale. Nendeni bana. Nishawajua nyinyi ndo wale wale.
Gaje. Yaani nywele zake kama mbulu au mboswana.
Tena nisikilize. Wewe sio ndugu yangu. Haiwezekani ukiwa na shemeji unaweza kunicheka mambo gani hayo?
Usifike huko Masudi.
Tena nakwambia hivi, ukiona mimi nakuja kula ugali wako, niite mbwa.
Mimi nakulongela ukweli gogo, sema mimi sio ndugu yako tena Masudi. We chizi nini?
Hilo.
Mgonjwa wewe.
Usije nyumbani nakwambia, usije nyumbani.
Kashaanza kuwa chizi. Achimlekeje chizi ija. Ah. Kwani sitikati si ndio hii?
Utaki pipi?
Odi. Odi.
Karibu.
Au sindile?
Oh, ongea Kiswahili basi.
Anoga.
Anoga.
Najua huyo. Mke Masudi anajua huyo. Shemeji, habari yako?
Nyo, baby vipi?
Si mke Masudi huyo.
Oh, hebu ongeeni kilicholeta basi. Mbona kama mnaita masuala ya kimbea mbea hapo? Ni
Ah. Fana watu wawili wawili. Mganga, mimi ni dhano, mimi yangu na shida. Na shida mimi na mtwanzi wangu. Mimi ino ndo ndani muoe. Lakini wazazi wake wagomba walonda mimi ni muoe ino.
Oh, mwanangu sikiliza. Unajua unapokuwa kwenye jamii ya watu wengi unatakiwa uongee Kiswahili kinachoeleweka. Huo unaoleta wewe huo ni umama huo.
Ni dhano ino no komlola ino.
Kama pameshinda hapa ondokeni wazee.
Ah. Mganga, mimi nimekuja hapa. Huyu hapo nayemuona huyu ni mke wangu. Yaani mchumba wangu sijamuoa. Nimemvumilia toka yupo chekechea. Namsomesha mimi mpaka anafika chuo. Nafuata matofali ya kuchoma. Nauza anaenda chuo kusoma. Wazazi wake kipindi anafika chuo wameniambia hivi, nisimuoe kwanza mpaka amalize chuo. Ushaona eh? Mimi kweli nilikuwa na subira, nikamsubiri. Sasa akamaliza chuo kapata kazi ya unesi. Wananiambia, "Oh, wewe ufai kwa sababu wewe mshamba, itakiwa umuoe huyu." Sasa mimi nimekuja hapa. Nataka unisaidie mimi niweze kumuoa.
Mambo.
Poa.
Mchangamkie mganga huyu atatusaidia tuoane.
Sikia baby, hebu wape kwanza perfume wajipulizie kwa sababu kuna vitu nasikia viko sawa.
Kweli sijaoga. Mie sijaoga. Nimetoka kufuata matofali nakuja hapa.
Au siku nyingine usije bila kuoga mwanangu, kwa sababu unaharibu hali ya hewa, si unajua?
Nipe tu nijipulizie mwenyewe. Au tuondoke nayo?
Au utakuja kuolewa mwanangu, hiyo vitu vya kiume hivyo.
Ah, sawa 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 sawa.
Unapenda kitonga unaonekana eh?
Ah, saa ikitokea sana tu. Ah.
Sasa baby, nataka unipishe mara moja niweze kuzungumza nao kwanza. Nikimaliza nitakuita. Alafu utakuja nitakucheki. Sawa.
Wachumba.
Yaani baby mimi sitaki kulala.
Masudi anampiga bosi. Shemeji wewe nenda tukampikie Masudi.
Kwani mbembea wewe? Wewe utaondoka hapa.
Ah, basi.
Mlikuwa mnasemaje?
Hasa hano mganga. Mimi nataka nimuoe huyu kama nilivyokueleza. Si unanisaidiaje hapo?
Oh. Kwani wewe matako nini wewe? Oh no. Mbona una kelele hivyo?
Mkono wake mwepesi huyu.
Shobo tu kono refu. Au unachungulia nini huko?
Ah, mitambo tu. Angalia angalia mitambo.
Eh.
Kashaweza. Huyo mganga.
Kwa hapa ninachokiona Albabu ni kwamba wanataka kumuoa, si ndio?
Hivyo hivyo, hivyo umo umo.
Lakini wazazi wake ndio wanaweka kipingamizi, si ndio?
Hivyo hivyo. Sasa ndo nimekuja kwako wewe unitengenezee. Uniwekee mitambo fresh, nichukue chombo hiki.
Vijana mnateseka sana na mapenzi yani.
Ah, sana. Nakuona unayaoga tu mapenzi, unaanawa tu. Waganga bwana.
Sasa sikiliza. Unajua pekee nikiangalia yani naona kabisa huyo anatakiwa abaki hapa kwangu.
Kwanza nashukuru umenipulizia perfume kwa sijaoga mwenzako hivi. Nimetoka kupiga matofali yangu kuchoma huko. Na jasho langu nimevaa nguo zangu mpya hizi unavuna za mtumba huu. Ndio nimekuja hapa. Lakini huu swala la kubaki.
Alafu Mluguru eh?
Mimi Mzaramo.
Mzalamu ndio wale wale Abdalla kuitwa Dula. Mna sifa nyinyi.
Achumani mkorofi. Huyu abaki. Baba habaki.
Hawezi kubaki hapa.
Wewe tufunganyie dawa zetu sisi tukatumia nyumbani tukachemshe vyope vyetu.
Poa basi nikugee dawa. Sogeza sura hapa. Yaani uhakika mkienda pale mwamko akikuona nini uhakika. Inua sura tu, inua sura.
Ah.
Eh.
Oya, oya, oya msilangu, umesikia? Mimi nimetembea waganga kibao. Unajua mganga upo vizuri wewe.
Yaani mimi nikwasema tu mchukue mtu wako mwende.
Sasa umchukue vipi wakati kuna dawa zingine inabidi umtengeneze hapa hapa? Unamtengenezea leo unaondoka naye. Nimegundua dawa itakuwa bado haijakamilika, inabidi huyu abaki ili umtengeneze. Ili umpike.
Wewe mwanangu sana sana basi tunanipinga. Lakini wewe mwanangu kinoma.
Onyesha fanikio, unajua ili jambo umeshafanikiwa hivyo.
Hilo limeisha mzee wangu.
Yaani nakwambia vipi sanamu lako lijengwe kwetu Msanga. Wazalamu wote tukuabudu wewe.
Ngoja huyu mwanangu sana huyu.
Sasa mke wangu inabidi ubaki hapa. Atachosema mganga inabidi ushirikiane naye ili dawa itimie, mimi niweze kukuoa, maana nakuita mke wangu wakati bado sijakuoa. Lakini ukibaki hapa ndoa inakamilika, ndoa tunaoana. Mganga, mimi ngoja kwanza, mimi nakuahidi nikiuza tofali zangu kule, nitakupa zawadi nono.
Oya basi mwanangu nenda mwanangu. Nakubali mwanangu, nakubali. Yaani ni kizazi sana mzee wangu.
Nitawaambia Msanga kuna mganga Sharobaro.
Au sio? Nakubali mwanangu.
Basi
Nakubali. Taishia kubusu hivyo hivyo.
haina shida, haina shida.
Eh.
Ngoni wai.
Bora poa. Hiyo kidogo hapo. Jisikie upo nyumbani.
Hapa wapi?
Hapa ni sehemu fulani hivi ambayo panapatikana vitu vizuri.
Hamna bwana, rudishe kule ulikonitoa.
Ah, nikurudishe kule.
Mganga Samuel, tulia hapo hapo, we nini? Tulia kama hivyo, vipi?
Kwani vipi ndugu yangu?
Fresh, mimi nimekuja. Si unaona kama nilivyojipanga kama hivi, uongo? Umeniona? Yaani hapa niko na ulinzi kamili. Juu chini. Ardhi ipasuke, anga itoboke. Sijui umenielewa mjomba?
Kwani shida nini ndugu yangu?
Ah, shida nini mwanangu? Huyu si mke wa Masudi huyu. Na huyu si mke wa Ngariba huyu. Wewe kazi yako nini kuchukua wake za watu nini na machenchede kwa kifua nini mixer miwani nini uongo? Kwa hiyo uganga wako ni kuchukua wake za watu uongo? Kwanza unajua mimi ni kuongea na miwani nyeusi na kana kuonea huruma hivi.
Ndugu
Ngoja kwanza nikubadilishie. Nikupige nyekundu ya mauaji. Ona nijua, ona nisikie mimi. Niangalie, angalia macho.
kwa umetumwa eh?
So nimetumwa, yani nimejituma mwenyewe. Si unaona hata gwanda mimi na ulinzi shirikishi hapa hapa. Oya.
Kwa hiyo mwanangu wewe uko unasemaje?
Yaani sio nasemaje, ukiona nimevaa miwani nyekundu ujue harufu ya damu tayari. Hapa nataka niwachukue wote tuingie zetu kambini tukaelewane hivi. Au nyewe mnasemaje?
Mimi naona safi.
Eh, mimi nataka tuondoke wote.
Wanataka tuondoke wote? Haya.
Eh.
Haya, wake zangu mkamchukua mwenzenu tuondoke. Yeye sadaka kwenda na sisi, mchukue, mchukue usiogope.